Naam, sasa baada ya tambo nyingi kuelekea michuano ya klabu bingwa kimataifa kwa maana ya Afrika, yamekuwepo mambo mengi yakisema kuhusiana na swala zima la jezi. Sasa hapa leo nataka nikuletee uzinduzi wa jezi ya Simba rasmi katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa Afrika. Kabla hatujafika mbali, ni kuombe usubscribe kama bado hujasubscribe kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utakuwa umejiunganisha kwa mwanafamilia rasmi kabisa wa The East African Buzz, na hapo utakuwa ukipata yale yote yanayohusiana na kimichezo kunako hapa Tanzania katika ligi yetu ya NBC Premier League na ligi zingine zote bora ambazo tunakuwa tunazifuatilia katika swala zima la mpira. So nikukaribishe wewe ambaye bado hujafanya hivyo, please fanya jambo la kusubscribe, kisha baada ya hapo utakuwa umejiunga rasmi na sisi. Naam, usiku huu majira ya saa 2 kuelekea saa 3, klabu ya Simba Sports Club ambayo ina makazi yake pale Msimbazi Kariakoo ilifanikiwa kuzindua jezi yake kabisa ambayo itaitumia kunako michuano ya klabu bingwa Afrika. Sasa yalikuwepo maneno mengi yakisema baada ya Yanga ambao ni wahasimu wao wakuu katika ligi kuu ya hapa Tanzania bara NBC Premier League kwa muda wote, na wao walifanikiwa kuzindua jezi yao siku kadhaa chache zilizopita, na jezi yao imefanya vizuri, imeonekana wengi kuipenda, ingawa imeleta mushkeli katika masuala zima ya mdhamini na vitu kama hivyo. So Simba wao wamekuja na bomu zao wakisema wao ndio wenye nchi kwa kuiweka nchi mbele, kwa kuwa katika jezi yao wamedesign ile Visit Tanzania. Sasa inaendelea kuwa pale pale, lakini kwa design nyingine tofauti kidogo msimu huu wamekuja nayo, na wamezindua jezi rasmi tatu, kwa kuwa wana jezi yao rasmi kabisa tunayoijua ile ya nyumbani ya ile ya rangi nyekundu, lakini pia wanayo jezi nyeupe, lakini pia wanayo jezi ya blue. So hizi zitakuwa zikitumika nyakati tofauti tofauti, kama ambavyo tunajua kuna mazoezi, kuna warm up na vitu kama hivyo, na kuna mechi rasmi. So wao ndio wanajua watazitumia vipi. Lakini kwa mujibu wa msemaji wa Simba Bwana Ahmed Ally, yeye amesema ya kuwa jezi hizo zitakuwa zikitumika pale tu ambapo wanakuwa wameingia uwanjani, lakini masuala mazima ya safari na vitu vingine vyote, mdhamini wao MBet ambaye ndio mdhamini wao rasmi anayekaa pale mbele, basi atakuwa anakaa katika jezi yao mida hiyo ambayo hawapo uwanjani, lakini katika Visit Tanzania itakuwa inakaa hapo. Nini maoni yako juu ya jezi hii? Je, umeipenda? Umeifurahia? Mkutano huu ulisimamiwa na watu kadhaa ambao kama hivyo nimekuambia, kuna Ahmed Ally, kuna Murtaza Mangungu ameonekana pale, mwenyekiti wa Simba ambaye amechukua muda wake, lakini pia kuna Fatma Dewji ambaye ni mdogo wake wa mdhamini wa Simba Mohamed Dewji. So kuna vitu vingi vimetokea. Karibu sana na endelea kufurahia habari zetu za michezo kupitia hapa hapa The East African Buzz, na hizo ndio jezi za Simba nilizokuletea usiku huu. Tafadhali kama hujafanya jambo la kusubscribe, please fanya jambo hilo kwa muda huu. Chukua muda wako wa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utakuwa umejiweka ndani na kuwa mwanachama wa The East African Buzz. So pale muda wowote ambapo tutakuwa na habari za michezo kama hivi, utakuwa unazipata chap chap bila ya kupoteza muda ama kupoteza wakati. Naam, hizo ndio jezi za Simba. Niambie hapo kwenye like na comment. Je, umeipenda jezi ya Simba? Je, imezidi jezi ya Yanga ama wametoka draw? Tuambie, tupe neno lako hapo. Sisi hatuna ushiriki, lakini sisi tunawaletea habari zote. So endeleeni kuenjoy vipindi vingi kupitia The East African Buzz, na hapa tunawaletea yote kuhusiana na michezo. Karibuni sana na endeleeni kuenjoy michezo.